Tutatafakari barua inayowahusu watu watatu: Paulo ambaye ni mwandishi, Filemoni mwandikiwa, na Onesimo ambaye ni sababu ya kuandikwa kwa barua hii. Nashukuru kwamba kuna mmoja jana aliniambia leo jioni tuna mjadala pale, na halafu kwenye ule mjadala kulikuwa na jambo ambalo linahusu kipindi cha leo pia, kwa sababu nilipenda tuanze na maana ya majina ya wahusika, kwa sababu majina haya yanabeba au kuvaa uhusika kwenye hii barua. Paulo, mchungaji Muki jana alidokeza maana yake. Maana ya jina la Paulo ni dogo, aliyeshushwa au kunyenyekezwa. Halafu tuna Filemoni, maana yake ni rafiki, mpendwa au umeelewa? Ya au busu. Okay, alafu kuna Onesimo, maana yake enye msaada, yani mtu mwenye msaada, mwenye faida na au anayetumika, mtu mwenye kusifika au kuheshimika. Sasa majina haya yanaonekana kubeba uhusika vizuri sana kwenye waraka huu. Tutaona kama tutakavyoendelea. Uhalisia unatuonyesha jambo moja, kwamba tunaishi duniani na katika kuishi kwetu tunakutana na watu wa aina nne. Aina ya kwanza ya watu tunaokutana nao ni wale ambao hawatupendi, hawatuchukii, yani wapo wapo tu, hawafanyi chochote, yani hawatudhuru wala hawatufanyii chochote chema. Na halafu kuna kundi la pili, wapo wanaotupenda na muda mwingine kulingana na upendo wao wanaweza kutufanyia jambo fulani. Wapo wanaofanya jambo kubwa na wengine jambo dogo, sawa tu. Na halafu kuna kundi la tatu la watu wanaotuudhi kwa viwango tofauti, kwa viwango tofauti. Sasa unajua hapa duniani kuna watu wanaojua kufanya ubaya na kuna wengine ni kama wanaigiza vile kufanya ubaya au wanafanya ubaya kwa uoga. Sasa mimi sisemi hawa watu wanaoigiza, nasema wale wanaojua kufanya ubaya. Jumla ya mawazo yao ni ubaya tu. Akipania kukufanyia ubaya, yani anahakikisha huinuki leo wala kesho. Kwa ujumla, lengo la watu wa aina hiyo huwa ni kukumaliza kwa namna zote, na hao watu tunao. Jumla ya mambo yote kama anavyosema ni fitina, hila na ubaya. Sasa katika baadhi ya sehemu za Biblia tunasoma habari za watu waliofanyiwa hila, fitina na ubaya wa hali ya juu, tena na watu wa karibu nao. Waliwaumiza, na lengo la wafanya ubaya walitaka kuwamaliza wenzao kabisa. Mifano hiyo kwenye Biblia tunazo kama habari pendwa za Yusufu, tuna habari za Daudi, habari za Danieli, Yesu, Stefano na mitume wengi tu. Pamoja na ubaya huo, watu hawa waliwasamehe wabaya wao. Sasa inawezekana mimi na wewe leo hii hatukutani na watu wabaya wanaofanya ubaya kwa namna ya Sauli au ndugu zake Yusufu, lakini kuna wakati tunafanyiwa ubaya. Angalia kwa mfano mazingira yafuatayo. Sasa hapa ndipo ambapo tunahitaji kuanza kuchekecha kichwa, kwa sababu ndo tunaingia kwenye mazingira yetu. Mtu amekufanyia ubaya uliokusababishia kilema cha maisha. Labda alikuwa anakuja kuibia na wewe katika kujinasua, alikuwa na silaha akakukata panga, ulipopiga yowe akakimbia. Sasa amekukata kwenye mkono, amekuachia nini? Kovu. Na baadaye yule mtu akakamatwa, ukajua ni fulani. Haya, fikiria tena mazingira mengine. Mtu amekusaliti katika mahusiano. Labda nakumbuka wivu wa mapenzi ulivyo wa hatari. Hata Biblia inautambua wivu huo. Utafanya nini? Mtu amekuzibia nafasi fulani ambayo ungekuwa hapo yani ungetoboa katika maisha. Lakini yeye kwa hila amefanya ubaya, amezuia. Halafu mtu amewaua ndugu zako, tena kipindi ambacho ulikuwa unawahitaji kabisa. Unafanyaje hapo? Halafu mtu amekuzushia kashfa na kukuchafua kabisa kiasi kwamba kila kona unayopita jina lako limeharibika sana. Huwezi kupita au kufanya chochote kwa uhuru. Kila mtu anavyokuona anakuona wewe ni mtu wa ovyo sana. Na halafu mtu amekufukuzisha kazi kwa hila ili yeye apate nafasi ile. Na pengine mtu amekufelisha kwa sababu ulimkatalia asilale na wewe na hivyo ukashindwa kumaliza masomo. Mtu amekusababishia hasara kubwa sana katika biashara yako. Na tuje kwenye mazingira ya siku hizi, kuna watu wanateka watoto, si ndivyo? Kule Dar es Salaam walikamata mtoto mmoja, kijana mmoja wa miaka 16, kwamba anateka teka watoto pamoja na wengine, kwamba mmemkamata mtu aliyekuwa akiteka watoto na miongoni mwa watoto waliotekwa ni wa kwako na ameshauawa tayari. Sasa hapo weka na matukio mengine uyaonayo na kisha ujiulize, wewe unaweza kufanya nini unapokutana na tukio la namna hiyo? Ninapokuuliza hivi, usijifanye kama ni mtu wa kawaida. Hapana, wewe ni mtu yule ambaye Kristo yuko ndani yako. Unafanya nini katika mazingira haya? Matukio haya yapo, si ndivyo? Na inawezekana umewahi kutendewa, si ndivyo? Ulifanya nini katika mazingira ya namna hiyo? Watu wa Mungu, nani amewahi kutendewa jambo lolote la aina hiyo? Mimi mwenzenu matukio ya namna hiyo yako mengi tu yamejaa. Lakini swali ni una react namna gani katika mazingira hayo? Kama Mkristo, kama mtu ambaye Kristo yuko ndani yako, si ndivyo? Wapo ambao wanadhulumiana urithi katika familia zao, na hasa wale ambao ni wadogo, basi ndio huwa wanadhulumiwa kabisa. Unafanya nini unapokuwa katika mazingira hayo? Watu wakikuudhi unafanya nini? Nani amewahi kupigana hapa? Sio ni aibu, tuseme tu ambaye amewahi kupigana. Achana na ile habari ya miaka 18 kurudi nyuma, 18 kwenda juu, ambaye amewahi kupigana au kumtandika mtu vibao. Okay? Haya. Sasa muda huo unapofanya hivyo, jaribu kufikiri, nilipigana kwa sababu huyu mtu aliniudhi mimi au kwa sababu nilikuwa natetea mwingine? Sasa ikitokea umekutana na mtu akakukosea katika moja ya hali hii ambayo nimeieleza hapo, je, unaweza kusamehe au ni lazima kieleweke? Sasa tutakuwa na vipindi 6, ingawa cha kwanza mmeshakula dakika zangu nyingi tu. Tutakupitia kitabu cha Filemoni, na katika kitabu hiki tutakutana na mtu aliyetendewa jambo linaloelekeana na haya hapo niliyoyataja, lakini alipoombwa msamaha anaonekana kusamehe bila kudai fidia. Sio rahisi unapokuwa umetendewa kosa la namna hiyo, lakini kwa mtu aliyesamehewa pakubwa akapokea nguvu ya msamaha, na hii nguvu ya msamaha ikakaa ndani yake, mara zote atakuwa tayari kusamehe. Maana si yeye anayesamehe, bali ni ile nguvu iliyopo ndani yake inayombidiisha kusamehe. Ni yule anayekaa ndani yake anayesamehe. Sasa mfundishaji aliyenitangulia, yani Satish, amekazia sana kuwa maisha ya Ukristo hayapo katika maneno na mawazo tu, bali yapo katika kutenda zaidi na kuwa, yani vile ulivyo.
Na kwa namna hiyo watu wanapata kumwona na kumfahamu Kristo kupitia vile ulivyo na kupitia unavyotenda. Mkazo huo tutauona katika waraka huu wa Filemoni. Habari zake zinahusu zaidi namna mtu aliye ndani ya Yesu anavyoweza kutenda mambo anapopendwa, anapochukiwa au kuudhiwa, na anapoona watu wawili au pande mbili, mmoja unauonea upande mwingine. Yaani hawezi tu kukaa na kuona hawa ndugu Mika na nani jina lako Sami, wanaoneana hapo, wanatukanana, halafu yeye akapita kana kwamba halimhusu. Sasa maana si yeye anayetenda, bali ni yule aliye ndani yake, yani Kristo. Sasa wahusika wote watatu kama nilivyosema, Paulo, Filemoni na Onesimo, wote watatu jambo hili linawahusu tena vizuri sana. Mtu aliye ndani ya Yesu hata akiwa gerezani atapenda kumshuhudia Yesu Kristo. Ndivyo ilivyokuwa kwa Paulo. Alifanya hivyo tena si mara moja. Mara ya kwanza akiwa kule Filipi, Makedonia, wamehubiri Injili wakakamatwa. Baada ya kutandikwa fimbo nyingi, mtu mzima anatandikwa, Halafu wakatupwa gerezani. Wakiwa kule gerezani walianza tu kuimba nyimbo, kusifu. Unaambiwa kwamba walisifu na kuimba wakimtukuza Mungu mpaka Mungu akashusha utukufu wake, milango ya gereza ikafunguka, lakini hakuna hata mfungwa mmoja aliyekimbia. Kwa hiyo waliimba nyimbo za furaha kiasi kwamba Mungu akatenda mambo hayo. Sasa ungekuwa ni wewe au mimi, si tungeanza kulalamika na kulaani tukiwa kwenye situation za namna hiyo, kwamba huyu Mungu mbona hajali, si ndivyo? Angekuwa anajali, si angeniokoa katika hili, si angetenda jambo jema? Sasa kabla hujafikia hali hiyo, jiulize, hivi Yesu aliye ndani yangu anaweza kulalamika? Anaweza kulaani? Mtu aliye ndani ya Yesu anapoona watu hawaelewani, anatafuta namna ya kuwapatanisha. Ya kuwapatanisha. Kwenye barua hii tutaona kwamba Paulo aliona Onesimo na Filemoni mambo yao hayapo sawa, na yeye alimfahamu Filemoni. Huyu Onesimo ni kama walikutana tu kwa bahati nasibu, lakini baada ya kujifunza mambo kadhaa akaona kwamba kuna mambo ambayo huyu lazima arudi akatengeneze. Kwa hiyo anasimama pale kama mpatanishi. Mtu aliye ndani ya Yesu, hata kama amekosa pakubwa kiasi gani, atakuwa tayari kuomba radhi, kuomba msamaha. Atapenda kutengeneza mambo na sio kukimbia bila kujali gharama zitakazokuwepo. Na hapa utaona kwamba jambo hili linamhusu Onesimo. Akiisha kukutana na Paulo akapigwa Injili, yani na kuelekezwa kwamba ndugu yangu, hapa ni lazima urudi ukatengeneze kule. Yani alirudi kutengeneza, hata kama kurudi kungeweza kumgharimu kifo. Maana hatuambiwi alifanya kosa gani, lakini ilikuwa kosa kubwa. Mtu aliye ndani ya Yesu, hata kama amekosewa pakubwa kiasi gani, akiombwa msamaha atakuwa tayari kusamehe. Kwa nini? Kwa sababu si yeye anayesamehe, lakini ni yule aliye ndani yake. Unaelewa maana yake hapo? Kristo hafungwi na mazingira au hali yoyote ile. Popote alipo na kwa kutumia chochote kile, atapenda kujidhihirisha. Atapenda kujidhihirisha. Tutafuatana sasa ili tuone kujidhihirisha kwake kwa kupitia watu hao watatu, yani Paulo, Onesimo na Filemoni. Kila mmoja katika uhusika wake, Kristo alijidhihirishaje? Watu wa Mungu, mimi nafundisha pale Kidugala, na mara kadhaa huwa nashuhudiwa mwanzoni tu mwa kukutana na darasa, huwa napenda kuuliza na kuona na kutafiti kama mambo yako sawa kwa hao wanafunzi ninaowafundisha, kwa sababu lengo kubwa la kumfundisha mtu masomo ya Biblia Ni kwamba uhusiano wake na Mungu uimarike, kama ulivunjika uhuishwe. Na sasa nafanya vivyo hivyo hata kwenu, na hasa kwa sababu somo hili linahusu jambo hili. Hivi kati yetu kuna mtu ambaye huko ulikotoka au katika watu naofahamiana nao huongei naye? Wale wa kule nakofundisha madarasani huwa nawaambia andika, kama huongei naye andika A, halafu kama yupo ambaye mtu una kinyongo naye, yani unamchukia, andika B, na kama kuna mtu ukimwona kwa mbali unakwepa, unataka kwenda sehemu nyingine, andika hivi. Sasa ninyi hatuna muda huo, lakini napenda tu tutafakari na kufikiri, hivi miongoni mwetu kuna watu ambao hatuongei nao? Haya, tuseme tunaongea nao, lakini kwa unafiki ndani mwetu, yani kimuona, lakini wewe ulinitendea hivi, si ndivyo? Yani niko na kinyongo naye. Wapo? Au kwa sababu ni jambo la aibu, hakuna mtu anayependa kunyosha mambo. Sasa hata kama hatupendi kunyosha mambo, kuna hatua ya tatu, kwamba miongoni mwetu inawezekana kabisa kwamba kuna mtu ambaye mambo yake hayapo sawa na Mungu. Tunafahamu kabisa kwamba alipo Mungu ndo nyumbani kwetu, na ikatokea kwamba sasa hivi naambiwa Gerson, nahitaji kurudi nyumbani, yaani ninakufa, si ndivyo? Halafu mambo yangu hayapo sawa na Mungu, uhusiano wangu haupo sawa sawa na Mungu. Naanza kuogopa nitakwenda kusema nini? Maana yake amani haipo ndani mwangu. Je, inawezekana kukawa na mwenye hali ya namna hii miongoni mwetu? Kwamba ikitokea sasa hivi tunaambiwa parapanda Italia, sio tunaimbaga ule wimbo parapanda Italia parapanda, si ndivyo? Ehe, ikalia saisi. Na halafu akashuka mawinguni anasema kwamba sasa nimekuja kuwachukua. Ehe, nani kati yetu ataanza kuogopa pengine kwamba hivi nikajifiche wapi? Ukiona imetokea siku fulani unaogopa kurudi nyumbani. Nyumbani kule tulikotoka. Mimi nimetoka Njombe, huyu Kidugala, sijui huyu Mbeya, huyu Igosi, mwingine Morogoro na mwingine wapi. Ukiona unaogopa, maana yake kule nyumbani mambo hayako sawa pamoja na wewe. Kuna jambo ulikoroga. Sasa utakimbia usirudi nyumbani au utapenda kutengeneza. Masomo haya yamelenga kutusaidia tutengeneze uhusiano wetu na Baba yetu wa mbinguni. Turekebishe mambo, tuwe na amani naye. Yaani tusikae katika mazingira ambayo muda wote tunakaa na mashaka. Hapana. Labda ningebadilisha maneno kwamba mtu ambaye ushirika wake na Mungu au uhusiano wake na Mungu haupo sawa sawa, kwa hiyo kuna wakati anakosa amani hata hapa hapa duniani. Kama wapo, yaani ukiona kuna dalili hii, fahamu ya kwamba wewe na Mungu mambo yako hayapo sawa, unahitaji kufanya jambo. Sasa mmekuwa na masomo mengi hadi sasa, na kila somo limekuwa na mkazo wa kutufanya tuelewe Kristo akiwa ndani yetu anafanya nini. Somo ambalo tunamaliza nalo katika kambi letu linatutaka tufahamu Kristo akiwa ndani yetu anatufanya tuwe watu wa aina gani. Kristo akiwa ndani yetu anatufanya tuwe na ujasiri wa kukabiliana na hali iliyopo mbele yetu, maana sio sisi tunaoikabili, bali tunaoikabili hali hiyo, bali ni Kristo ndani yetu anayeikabili, lakini kupitia sisi. Na kama tujuavyo, Yesu Kristo ni Mungu na Mungu hashindwi jambo lolote. Kristo anapokuwa ndani yetu anatufanya tuwe tayari hata kuikabili hali ambayo inaweza kuyaondoa maisha yetu.
Kwa sababu za kiusalama sisemi jina, lakini kuna aliyetoa ushuhuda kwamba kipindi ambapo anaongoka, anamkiri Yesu, anamkubali Yesu, alishikiwa bunduki kuamua kwamba ama ni Yesu ama ataendelea kushikamana na wazazi wake, lakini yeye hakuogopa ile mtutu aliyokuwa ameshikiwa. Alisema, mimi na Yesu hatubanduki, fanya lolote unalopenda, lakini Yesu si mwachi. Mnakumbuka kuwa hata Kristo mwenyewe alipokuwa yeye kama yeye, yani katika mwili, alikabili jukumu ambalo alijua kabisa litamuondolea uhai wake, tena kwa aibu ya kifo cha msalaba. Sasa inakuwaje Kristo aliye ndani yangu mimi na wewe anakuwa mwoga? Mwoga wa kusema ukweli, mwoga wa kuukabili ukweli, na mwoga wa kuusimamia ukweli. Ukiona unakuwa mwoga, unahitaji kujiuliza tena, hivi ni kweli Kristo yupo ndani yangu au ninaigiza tu? Kama Kristo yupo ndani yangu, basi lazima aseme jambo fulani, lazima afanye jambo fulani. Na kitabu hiki kinaanza kwa jambo moja ambalo wengi wetu linatutoa knockout. Ukiwa ndani ya Yesu na Kristo akiwa ndani yako, kila utakayemuona mbele yako utamuona ana thamani sawa na wewe na anastahili kuthaminiwa, kuheshimiwa na kupewa haki zote. Kama anapunjwa, utasaidia asipunjwe, na kama ananyanyaswa, utasaidia asinyanyaswe. Tutaliona hili katika hatua mbili. Moja, namna Paulo alivyomuona Onesimo mtumwa, na halafu namna alivyomchukulia Filemon, na hapo akaamua kuchukua hatua. Sasa kwa wale watakaopenda kusoma theolojia baadaye, wanaweza kuchimba ndani zaidi kujifunza namna Paulo alivyokutana na Filemon. Maana mpaka aanze kuandika barua na kumuita mpendwa, tungetamani sana kujua hawa watu upendwa wao ulianzeje. Tunafahamu kabisa kwamba Yesu alikuwa na mitume 12, na kuelekea msalaba mtume mmoja akajiengua kwa kumsaliti Yesu na baadaye akajinyonga akafa. Sijui alikuwa Mhehe au Mbena, mimi sijui. Lakini haya makabila kwa kujinyonga wapo vizuri tu. Lakini pamoja na hayo, baada ya kufufuka Yesu aliongeza namba. Hata kama mitume walipenda kumuongeza yule Matia, lakini Yesu mwenyewe alikuja kumuongeza baadaye. Jana usiku mmejadili namna ambavyo Paulo au Sauli alivyoongoka. Na huyu sasa kisha kuongoka, Yesu alisema kwamba nimekuweka kuwa mtume kwa mataifa. Alizunguka sehemu nyingi sana, na katika maeneo ambayo alizunguka kwa leo hii ni Italia na Uturuki na sehemu za Ugiriki. Huko amepita na kuzunguka sana. Sasa katika mizunguko yake alipokuwa kule Uturuki, kuna kajisehemu kadogo alikopita kalikuwa kanaitwa Laodikea. Laodikea sio mbali sana na huko alikoishi Filemon, Kolosai. Sasa akiwa kule Laodikea anahubiri Injili, inaonekana kwamba watu wengi walikwenda kule, na miongoni mwa waliokwenda kumsikiliza alikuwa ni Filemon. Filemon alipokwenda akamsikiliza Paulo akihubiri, alimuelewa vizuri. Akisha kumwelewa akaamua kuongoka. Lakini sasa huyu Filemon alikuwa tajiri, na matajiri wa siku zile, yani ilikuwa upende usipende, kwa sababu ya kumiliki mashamba au biashara na shughuli kadhaa, utahitaji wafanyakazi. Kulikuwa na wafanyakazi wa aina mbili. Kulikuwa na wale wanaolipwa mshahara, na alafu kuna wale ambao maisha yamewafua kabisa, kwa hiyo ni watumwa. Unajua, ni afadhali ulipwe mshahara uishi kwako, lakini usiwe mtumwa uishi pale pale. Yaani huna unachomiliki na huna uhuru wowote ule. Nilisoma mambo haya nikagundua kwamba Muda pekee ambao mtumwa alikuwa huru ni ule aliyokwenda bafuni. Sawa? Mazingira mengine yote, yani alikuwa ni mtu ambaye kila kitu ni cha bwana, ni cha bwana wake, ni cha bwana wake. Sasa Filemon kwa mtazamo huu alimiliki watumwa. Lakini pamoja na kumiliki watumwa alikuwa amemfahamu Kristo, ameongoka. Sasa ndo hapo utashangaa, hivi inakuwaje Mkristo amiliki watumwa? Unajua mfumo wa utumwa unaonekana kutambuliwa pia na Biblia. Na ukisoma Agano la Kale, Mungu aliwapa maelekezo namna ambavyo watu wa Mungu wanaweza kuwatendea watumwa. Hata siku za leo tunao watu fulani ambao kwa namna moja au nyingine haki zao na hadhi zao kwenye jamii zetu hazipo sawa, si ndivyo? Kuna hao wanaoitwa beki tatu, mnafahamu? Unafahamu beki tatu ni nani? Beki tatu, unajua beki tatu wanasema kwamba ni wale mahouse girls, si ndivyo? Mabinti wa kazi nyumbani. Wengi wao wanafanyishwa kazi, wanalala saa 5 usiku, kuamka saa ngapi? Pengine saa 10 usiku, si ndivyo? Yaani masaa machache sana wanayolala. Halafu angalia wanalipwa kiasi gani? 5,000 kwa mwezi, 10,000 kwa mwezi, 20,000. Na halafu sasa hata hizi hela hawakamati mkononi, si ndivyo? Ikifikia muda fulani bosi ameudhika, anamfukuza bila hata kumlipa. Wengi wamepata manyanyaso, wengine wananyanyaswa kingono na kadhalika. Hakuna anayewatetea. Mambo haya yapo, yanatendeka kimya tu, na tena mengine yanatendwa na Wakristo. Na hapa tunajiuliza, Ukristo wetu uko wapi? Sasa tunapoliangalia somo hili na kumwona Paulo anavyokutana na mtumwa huyu na halafu anamfahamu Bwana wake Kristo aliye ndani ya Paulo, yani hanyamazi kimya, anachukua kalamu na halafu anaandika barua. Tutaliona hili namna linavyoendelea. Kwa hiyo kwa namna hii watu hawa wanaoonewa, ikiwa wanaonewa na halafu sisi tunafahamu kwamba wanaonewa, tunakaa kimya, tunahitaji kujiuliza tena na tena, hivi Yesu huyu aliye ndani yetu anafanya kazi gani? Anafanya nini? Sasa Paulo alifahamiana na Filemon. Katika kufahamiana huko akaona ya kwamba kuna jambo halipo sawa hapo, kwa hiyo ni lazima arekebishe. Lakini ujiulize kwamba hivi inakuwaje mtume afahamiane, awe rafiki na huyu mtu ambaye pengine tabia zake sio nzuri, anayemiliki watumwa. Hapa kuna jambo moja lazima turudi kwa Yesu. Siku za leo wengi wetu tusingependa kuwa marafiki wa wezi, si ndivyo? Tusingependa kuwa marafiki wa wachawi, si ndivyo? Wa wazinzi, si ndivyo? Kuna methali moja inasema kwamba nioneshe rafiki zako nitakwambia tabia yako, si ndivyo? Mmewahi kuisikia? Kwamba kunguru wenye mabawa yanayofanana huruka pamoja. Kwa hiyo wewe kama ni rafiki wa mvuta bangi, yani watu wanasema kwamba lazima na wewe unafanya nini? Kama rafiki yako ni mzinzi, lazima na wewe, yani haiwezekani awe anapita kwenye kona hizo halafu wewe ukabaki salama. Lakini tukikumbuka ya kwamba sisi tuko duniani on mission, tupo kwa kusudi fulani, hatutaogopa kuwa rafiki wa hao watu. Kamwe hatutaogopa. Isipokuwa tukumbuke tunapokuwa rafiki na huyu mtu, tukumbuke utambulisho wetu. Sawa? Maana hata Yesu ukisoma Luka sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili, Mafarisayo na washikadini wengi wa Kiyahudi walikuwa wanawakwepa wenye dhambi, watoza ushuru, sijui na makahaba, waliwatenga kabisa. Lakini Yesu alichangamana nao, alikula nao, na kwa namna hiyo aliwaongoa wengi. Kuna mama mmoja kwa mfano yule aliye mpaka mafuta kwa kutumia kibweta kile cha mafuta, alafu akafuta nini?
miguu yake kwa kutumia machozi na nywele, unaambiwa kwamba kabla ya hapo alikuwa kahaba. Lakini ile kuona namna Yesu anavyomchukulia, yani akaona kwamba huyu ni mwamba, huyu yani ananipenda kuliko kawaida. Sasa wengi, kwa mfano hata Zakayo, si ndivyo, alikuwa mtoza ushuru, walitengwa nyakati zile, lakini Yesu alipowatembelea walibadilika. Maana yake tukitaka kuwabadilisha watu wa ulimwengu huu, wale wanaotenda dhambi, wale wanaoishi katika maovu, lazima tusogee na kuwa karibu nao. Lakini tunaposogea kuwa karibu nao, tukumbuke sisi ni nani. Maana kuna hatari hii kwamba tutakapochangamana nao tunaweza tukavutwa, ndio tukaenda na sisi huko huko. Kwa hiyo kwa namna hii Paulo alikuwa mzuri sana kufanya marafiki, lakini katika kufanya urafiki yeye alikuwa anafahamu kabisa kwamba niko on mission, nina mission, nina mkakati. Yaani huo mkakati wa kuwabadilisha watu waje kwa Yesu. Huwezi kusimama hapa halafu unamwambia yule aliye kwenye baa kuja, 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 hawezi kuja. Ni lazima tuende kwenye mazingira waliko, tukaonesha kwamba tunawajali, na katika kuwajali huko tunawavuta. Simba alieleza vizuri sana kwamba Waislamu au nani sijui wa dini nyingine tukiwaambia wakuje kanisani hawaji. Kwa namna ya pekee wameanzisha hiyo michezo na hivi ambayo wapende wasipende wanakuja kuangalia, lakini kabla ya kuangalia na baada ya kuangalia wanawatwanga Injili, na kwa namna hiyo wanasikia habari njema na wanamgeukia Mungu. Unaona, wanasogea waliko, lakini kwa mkakati. Unapokuwa ndani ya Yesu na Yesu akakufungua macho, unaweza kwenda popote pale ukafanya kile ambacho Mungu anapenda kufanya. Kwa hiyo tujiangalie na kuzingatia kwamba tunakwenda kwenye mazingira yao kimkakati. Tusipokuwa makini, tutashangaa kwamba wao ndio wanatubadilisha. Maana hapa duniani biashara ni vuta ni kuvute. Yeah. Kwa Yesu pia alikuja duniani kimkakati na aliishi kimkakati wakati wote, na popote alipoenda alikuwa anauzingatia mkakati wake. Ukijua wajibu wako, utakuwa rafiki wa mtu yeyote yule, na katika kuwa karibu naye unaweza kujua nini anahitaji, na kwa namna hiyo, kwa uwezo wa Mungu utamsaidia. Hii ndiyo maana Paulo alikuwa rafiki wa mtu aliyekuwa na watumwa, na nina imani ya kuwa ni ukaribu huo huo ndio ulimpa Paulo ujasiri wa kumwandikia Filemoni kwa ajili ya jina la Yesu. Na utaona kwamba ni kwa sababu ya ukaribu wao kwamba Filemoni atalazimika kukubali ombi la Paulo la kutomhesabu Onesimo kama mtumwa tena, bali kama ndugu katika mwili na katika Kristo. Utumwa ulikuwa ni mfumo, kama nilivyosema, wa maisha wakati ule. Wanasema kwamba karibu zaidi ya robo ya watu walikuwa watumwa siku zile. Kwa hiyo hatushangai kuona kwamba wengi walioongokea Ukristo siku zile walikuwa ni watumwa, watumwa, watumwa. Kwa hiyo kwa idadi hiyo, wasikilizaji wengi wa Injili walikuwa na maisha duni sana, walihitaji watetezi, walihitaji watu wa kuwasaidia. Sasa hapa kuna jambo la kutafakari. Kuna wakati mifumo katili inakuwepo kwenye jamii zetu, hatuwezi kuiondoa haraka, lakini katika hiyo mifumo katili wakiwepo wacha Mungu wanaweza kufanya makubwa. Nimefurahi kwamba karibu kila mmoja wenu hapa amekuwa akisema mstari wa moyo. Nashangaa God au Brighton hawakunipa mimi nafasi na mimi niseme huo mstari wa moyo wangu. Acheni unoko ninyi, si ndivyo? Sawa, ukiangalia Daniel sura ya 11 mstari wa 32. Ukiuelewa huu mstari vizuri, nakwambia kwamba hutazubaa na hutapata wasiwasi popote pale. Zaburi 11 mstari wa 32. Hebu mmoja asome.
Zaburi
Danieli 11 mstari wa 32b unaoanza lakini wamjuao Mungu wao
Danieli 11:32 b unasema hivi:
b.
Lakini
Watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Watu wanaomjua Mungu wao wanakuwa hodari na kutenda makuu. Nyakati zipi? Maana yake ni zile nyakati ngumu, nyakati ambazo tunasema ni so tempting, yaani majaribu yamejaa kila kona, si ndivyo? Kuna ukakasi kila kona, ambapo unahitaji mtu anayemfahamu Mungu asimame na kusema kwamba hapa hapaendi hivi, hapa panatakiwa kuwa hivi, hili haliko sawa, linatakiwa kuwa hivi. Kama unamjua Mungu, wengine wanapoogopa kuraruliwa, kufukuzwa, kunyimwa maslahi yao, wewe kwa kuwa unasukumwa na nguvu ya Mungu ndani yako, yaani utakuwa hodari kutetea kile kinachopaswa. Wakati wengine wakijichanganya na uovu au kufumbia macho uovu, wanaomjua Mungu watajiepusha wasitende uovu, na zaidi ya hayo watafanya kila wawezalo kuhakikisha wanarekebisha, kupunguza uovu ikiwa kuondoa haiwezekani. Unajua, hata uhasama wa Wayahudi kwa Yesu ni kwa sababu alikuwa anawaambia live mambo yao yasiyo sahihi, si ndivyo? Sasa Yesu awapo ndani yetu, aonapo watu wanaibiwa, wanaonewa au kupunjwa haki zao, atanyamazeje? Eti atanyamazeje? Hawezi kunyamaza. Muda wote atapenda kuwapigania haki zao. Bila shaka mnakumbuka Yesu alipokwenda Yerusalemu, akaingia hekaluni, aliona habari fulani sio nzuri. Wamefanya hekalu la Bwana kuwa kama pango la wanyang'anyi, si ndivyo? Hivi aliangalia tu? Alifanyeje? Alitindua meza, chukua kamba, piga wale waliokuwa wanafanya unyang'anyi mle ndani. Lakini ukisoma Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 anasema kwamba mimi ni mnyenyekevu, si ndivyo? Yeye ni mpole na mnyenyekevu. Hivi mnyenyekevu anaweza kapiga watu? Wangapi wanasema anaweza kapiga? Wangapi wanasema kwamba hawezi kupiga? Kwenye maswali yangu huhitaji kusimama katikati. Haya, kuna mfano mwingine kwamba Biblia ukisoma ile Hesabu sura ya 12 mstari wa 3 inasema kwamba Musa alikuwa mpole kuliko watu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi, si ndivyo? Lakini mnakumbuka kituko alichokifanya Musa? Alifanyeje? Alipoona Misri anamuonea Mwebrania, yani bila hata kutumia silaha. Nani mfanyie mfano hapa? Sauli. Yaani alikwenda kamata nyonga nyonga alafu fukia huko, si ndivyo? Unaona kwamba mtu ambaye ni mnyenyekevu hawezi kunyamaza kimya anapoona mtu anaonewa. Mtu anayemfahamu Mungu, anayemjua Mungu, anapoona haki inapotoshwa hawezi kukaa kimya. Sasa hapa ningeweza kuwauliza, wangapi wapo kwenye utumishi katika makanisa yao? Nyosheni vidole tu. Mbona mnaogopa kunyosha? Okay. Haya. Wangapi wanahisi katika makanisa yao au taasisi zao mambo yapo ndivyo sivyo? Wangapi wameshafanya jambo kwa sababu ya hali hiyo ili walau hali irekebike? Utafukuzwa? Kwamba unaogopa kufanya jambo kwa sababu utafukuzwa. Okay? Kwa hiyo ukifukuzwa ni wewe unayefukuzwa au Yesu ndani yako anafukuzwa? Chukua nafasi ya Musa. Anapomuona mtu anaonewa, angesema kwamba hapa nitafukuzwa, angefanya lile?
Lakini pia mfumo mahali pa kuzungumzia hapo.
Mahali pa kuzungumzia hapapo.
Ndio, kutokana na mifumo iliyopo.
Mimi nafikiri kama tuna Yesu adhihirike, Yesu aliye ndani yetu adhihirike, utatafuta mfumo tu wa kufanya jambo. Nafahamu watu wawili ambao walijua kabisa kwamba mabosi wa juu mambo yao hayapo sawa, hawafanyi inavyopaswa. Walichukua kalamu, wakachora walichoweza kuchora, halafu wakamtumia yule wanayeona kwamba hafanyi mambo sawasawa. Wanamwambia kwamba mheshimiwa mkubwa sana, kuna jambo hili na hili na hili na hili, Mungu hapendi. Unaweza kurekebisha hivi na hivi na hivi. Ukipenda mwongozo, mimi nipo tayari kufanya nini? Kukusaidia. Kosa lake liko wapi hapo? Na hawajawahi kufukuzwa. Ukipenda nikutajie majina ninaweza, si ndivyo? Ila usiniambie nimejuaje. Lakini hali ndiyo hiyo kwamba kama Yesu aliye ndani mwetu yupo hai, sawa, na anajifeel at home, yuko nyumbani, lazima tu upendo wake utakubidiisha, utakusukuma ufanye jambo, sawa. Lakini fahamu ya kwamba kuna gharama. Sasa hizo ndizo ambazo tunasema kwamba tunaogopa, si ndivyo? Tunaogopa kufukuzwa, kunyimwa maslahi na kadhalika. Kipi ni kibaya zaidi? Kunyimwa maslahi ya hapa duniani au nafasi ya mbinguni? Kwa sababu Yesu anasema kwamba yani ukijua kwamba jambo hilo ni kosa halafu ukanyamaza, kosa hilo ni kubwa, si ndivyo? Yeah. Kwa hiyo tuangalie. Sasa Filemoni alikuwa na mtumwa. Mmoja wa watumwa hao alikuwa ni Onesimo. Hatuambiwi juu ya tabia ya Onesimo alipokuwa mtumwa wala maisha ya Filemoni mwenyewe, ila inaonekana mambo yao hayakuwa shwari. Kama yangekuwa shwari, Onesimo asingetoroka. Maana yake ama Filemoni alikuwa mnyanyasaji au alikuwa mtu fulani katili kiasi kwamba Onesimo aliona bora tu lieleweke, akachanja mbuga akakimbia, si ndivyo? Toka Kolosai hadi Rumi sio pafupi hapo, ni parefu, maana ni nchi kadhaa alivuka hapo. Lakini pia inawezekana kwamba Onesimo alikuwa mkorofi, ndio maana alishindwa kufugika katika nyumba ya bwana wake, tena mcha Mungu. Aliamua kumtoroka. Sasa alipotoroka aliiba nini hatujui, maana kama alikuwa mtumwa hakuwa na pesa, maana yake ni lazima aliiba. Yeah. Sasa Filemoni aliachwa na mtumwa wake, na bila shaka alianza kumtafuta mtumwa wangu yuko wapi. Sasa naona Onesimo alipokuwa huko Rumi walimtembelea Paulo huko alikokuwa amefungwa. Akiwa amemtembelea huko, alisikia habari za bwana mmoja anayeitwa Yesu, halafu akamwelewa vizuri, akaamua kujikabidhi kwake. Lakini jambo la kutafakari hapa ni hili: je, Filemoni alikutana wapi na huyu Yesu? Anamaanisha kwamba Onesimo. Sasa utakapokuwa unasoma barua hii utakuta kwamba dakika 5, sawa? Yeah. Kwa hiyo kuna wakati fulani ambao kama mhubiri unakuwa mahali ambapo hali ni tete kiasi, lakini pamoja na utete huo utapenda kumshuhudia Yesu. Na halafu tulio wengi kwa namna moja au nyingine, mtu anapokuwa katika mazingira magumu huwa hatupendi kwenda kumuona, kwenda kumsalimia au kumtembelea. Kumbe tungehitaji sana kuwatembelea wale walio kwenye shida, kwenye mazingira magumu. Kuna miongoni mwao tukienda kuwatembelea ni sisi tunaobadilishwa mitazamo yetu na sio wao. Sasa kwa mfano hapa tunaye Onesimo ambaye kwa hakika alimtembelea Paulo pamoja na wengine wakiwa kwenye kifungo, na wakiwa huko huko ni wao waliokutana na Yesu, si ndivyo? Kwamba mfungwa alimhubiri Yesu kwa ujasiri wote mpaka akaongoka. Na hapa anasema kwamba Kristo akiwa ndani yetu, yani bila kujali nipo kwenye shimo, nipo kwenye njaa, nipo kwenye mateso au wapi, nitamhubiri tu Kristo, na halafu wengine watamuona huyu Kristo kupitia maisha yangu.
Kwa namna hii Yesu hajalishi kwamba mimi niko wapi, atafanya tu mapenzi yake kupitia sisi tunao mhubiri, sisi tunaombeba. Kumbuka Yesu alipokuwa katika mwili alionesha ujasiri wa mambo mengi, akafanya mambo mengi, lakini sasa hivi ameita watu kibao, miongoni mwao ni mimi na wewe, halafu ametuamini. Akisha kutuamini akasema, okay, unaitwa ya Nsajigwa, mimi Yesu napenda nije nikae kwako, halafu nifanye huduma kupitia kwako, si ndivyo? Napenda nikae kwako Lightness, nifanye kazi kupitia kwako. Haya, saa nyingine unafika katika mazingira magumu, Yesu angependa kufanya jambo, halafu Lightness anaanza kupiga hesabu, hivi nitakuwa salama hapa, si ndivyo? Hivi Nsajigwa, hapana, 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 sio mimi, hapana, si ndivyo? Ndio kama yule aliyesema kwamba anaogopa kufukuzwa, si ndivyo? Ya. Sasa Yesu kama angeogopa hilo, unajua mimi na wewe tusingekombolewa, si ndivyo? Maana yake sisi tunapoogopa kumshuhudia Yesu, kuna watu wanaumia kule, si ndivyo? Kuna watu wanaendelea kukaa katika dimbwi la dhambi, maisha yanaendelea kuwa magumu kwao, wanaendelea kukosa amani, wanaendelea kupotea. Tumshukuru Mungu kwamba amemfanya Yesu kuja duniani atuoneshe mfano wa namna ya kufanya mambo katika mwili, na alipoondoka ametuambia kwamba anakuja kukaa ndani yetu ili aendeleze kile alichokuwa kikifanya hata alipokuwa hapa duniani. Sasa ni mimi na wewe tulioaminiwa, tunampa nafasi kiasi gani? Nani ana swali? Karibu.
Asante. Asante mwalimu kwa somo zuri. Swali langu lipo kwenye mabadiliko ya kifamilia. Kwa mfano sisi tuko hapa sasa tunajifunza masomo mazuri sana. Najua tunaguswa sana na hata wengine tumeandika namna ambavyo pia tunaweza tukaenda kubadilisha pia baadhi ya maeneo fulani kwenye familia zetu. Lakini wengine bado hawajamjua Kristo. Twende kwa nguvu tukafanya mabadiliko ili waweze kumjua Kristo. Lakini pia wengine kwenye taasisi yako mambo mengi ambayo yanahitaji mabadiliko makubwa sana ili kwa ajili ya maendeleo na huduma ya Mungu iweze kusonga mbele. Swali ni kwamba tutawezaje kufanya mabadiliko kuanzia ngazi ya familia hata kwenye taasisi, serikali? Wakati mwingine amesema, wakati mwingine mifumo inagoma. Yaani mifumo yenyewe ilivyotengenezwa kifamilia. Mimi ni mdogo, nikitoa hoja pale
Sisikilizwe.
sisikilizwi kabisa, na wakati mwingine watanitenga, familia watanitenga. Tunawezaje kufanya mabadiliko? Wakati mwingine familia zetu zimekuwa ni changamoto kubwa, baadhi ya familia hata kujitokeza kwa watu namna hii, mtu anakuta ni changamoto. Lakini pia kwenye taasisi pia kumekuwa ni changamoto, yani unakuta kufa polepole, kufa polepole.
Yeah. Okay.
Sasa tunawezaje kufanya mabadiliko haya wakati mwingine mifumo ina changamoto kubwa sana?
Yeah.
Na wakati wako kwenye mifumo pale, labda akina kaka wako viongozi kwenye mifumo pale, kidogo ukijaribu kutoa sauti unaweza kukalia kikao, alafu wewe kuacha kwa kikao wao wenyewe hao akina kaka, alafu ukaanza kuona matokeo ya kimya kimya hata wewe bila kuambiwa.
Yeah.
Tutafanyaje mabadiliko haya? Wakati mwingine wanakufukuza, nimesema hapa, wanaweza kufukuza wewe na Yesu aliyoko ndani yako. Yesu anataka kufanya mabadiliko lakini wakakufukuza wewe, lakini pia na Yesu wakafukuza wote. Tunafanyaje?
Sawa, kwa kuwa muda umekwisha, tutakaporudi tutaanza na swali hili hili. Sasa tukapumzike kidogo. Dakika 5 au?